Kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Spika na nikuombe kwa ridhaa yako nirekebishe jina, naitwa Hassan Mtenga. Hassan Selemani Mtenga. Mheshimiwa Spika, nami nianze kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anazozifanya kwenye swala kulihudumia taifa, hasa na jimbo la Mtwara mjini. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kumshukuru Waziri wa Viwanda na Biashara. Dada yangu kwa kweli anastahili sifa na anafanya kazi ya kumwakilisha rais. Lakini Mheshimiwa Waziri amepata msaidizi mzuri sana, Katibu Mkuu Dr. Ashil. Ni katibu mkuu, mimi naweza nikasema ni katibu mkuu wa mfano, moja ya makatibu bora ambao wanapokea simu za wabunge anytime. Huyu bwana kwa kweli anatusaidia sana. Lakini Mheshimiwa Spika, Liganga na Mchuchuma tunarudi nyuma, tunasema kwamba huu ni mfupa ambao ulimshinda fisi. Kwa ushirikiano mkubwa wa katibu mkuu na waziri wa viwanda na biashara, nadhani mgogoro huu umefika mwisho na Watanzania sasa watapata stahiki zao, nikizungumza serikali kupata mafao kupitia Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Spika, wizara hii ya viwanda na biashara ndio wizara mama ambayo inategemea uchumi mkubwa ndani ya taifa letu. Na kwa nini nazungumza hivi? Tunazungumza kwamba tuna viwanda na tunapozungumza ajira ipo kwenye viwanda. Sasa Mheshimiwa Spika, tukiangalia Mtwara, Lindi na Dar es Salaam, tunavyo viwanda zaidi ya 5,000 ambavyo vinazalisha chumvi. Na viwanda hivi 5,000 ni viwanda vidogo vidogo ambapo huko nyuma tulivyoanza ingekuwa sasa hivi tumeshapata viwanda vikubwa zaidi ya vitatu. Mheshimiwa Spika, kuna jambo ambalo kwa kweli linasikitisha sana. Chumvi yetu ya Tanzania imefika sehemu imeuawa na kukosa soko kwa sababu ya mwekezaji mmoja tu. Chumvi hii ambayo sasa hivi imekosa soko, na mara nyingi wataalamu wa kiwanda cha Nil wanasema chumvi hii ina madini ambayo si salama kwa binadamu. Mheshimiwa Spika, mimi unaniona nimesimama hapa, nimeanza kula chumvi ya Mtwara mpaka umri huu unaoniona, sijapinda mgongo, sijapinda kichwa wala miguu. Sasa Mheshimiwa Spika, hawa wataalamu wanayefika mahala wanaua soko, wanaua chumvi ya Watanzania eti kwa sababu ya chumvi ya nje. Leo chumvi ya Mtwara, Lindi na Dar es Salaam ilikuwa inauza Afrika kwa ujumla toka tumeanza. Sasa hivi chumvi hii haiendi huko kwa sababu wataalamu wa Nil wanaagiza chumvi kutoka nje, lakini una export kutoka Tanzania kwenda Kongo, kwenda Malawi, wakati chumvi ya Watanzania ipo. Kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri alitembelea Lindi, Mtwara na Kilwa na akaona mwenyewe kwa macho yake chumvi ilivyokuwa mzuri na chumvi ilivyojaa kwenye magara. Tunakushukuru Mheshimiwa Waziri, alitoa tamko akalielezea umma ya Watanzania kwamba kuanzia sasa Nil wasipewe kibali cha kuagiza chumvi nje, wachukue chumvi yetu ya ndani. Mheshimiwa Spika, yako mambo mengine yanasikitisha sana. Wakati Mheshimiwa Waziri anatoa tamko, Wizara ya Madini imefika mahala wakasema huyu tumpe chumvi, tumpe kibali. Sasa nashauri hawa ni mawaziri wawili, hata kama kuna mambo ya kitaalamu, hawa ni mawaziri wawili. Anapotoa tamko waziri wa madini ambayo inamuhusu waziri kwenye sekta nyingine, basi wakae wazungumze.
Lakini anatoka mtumishi mmoja anasema, huyu mwanamama huyu ni mwanasiasa. Tusizungumze kwenye siasa, kwenye masilahi ya watu. Tunazungumza maisha ya watu wa Lindi na Mtwara na Dar es Salaam wanazalisha chumvi. Mheshimiwa Spika, leo ukija Mtwara, Mheshimiwa Spika, ukiwaona wananchi wa Mtwara ambao wale walikuwa wana utajiri wa chumvi, utekee mkuta ana kiatu kizuri cha shilingi 60,000. Ukimkuta mwananchi huyo mwenye shamba la chumvi ana kiatu cha kuvaa chenye thamani ya shilingi 60,000, mimi nadhani nitatafuta milioni, Mheshimiwa Spika, nikakupatia. Kwa hali ilivyo mbaya na wananchi jinsi walivyoathirika na uchumi huu. Mimi niiombe serikali, hawa ni Watanzania wa kwetu, tuna kila sababu ya kuwasaidia. Tulipofikia sasa hakuna haja ya kuagiza chumvi nje. Hatuna sababu ya kuagiza chumvi nje. Katika viwanda hivi nazungumza zaidi ya 5,000 wamekosa ajira. Watu wangapi? Yuko mzee mmoja Mohamed Nasoro pale Mtwara, alikuwa na mashamba yake ya chumvi, lakini kwenye uzalishaji alikuwa ni mzalishaji bora, na kulikuwa kuna akina mama pale zaidi ya 400 ambao wanafanya kazi na wanalipwa. Wale akina mama 400 wote wamepoteza ajira. Sasa Mheshimiwa Spika, unaweza ukatuona tunazungumza kwa sauti kubwa sana.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa tena ndugu yangu,
Mheshimiwa Mtenga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
nimeipokea.
Naomba nimtaarifu mzungumzaji kuwa Tanzania ina mahitaji ya chumvi tani 250,000 kwa mwaka na tunaingiza 70% kutoka nje, na wakati sisi tuna uwezo wa kuzalisha chumvi zaidi ya tani 300,000 kwa mwaka. Naomba nimpe taarifa hiyo Mheshimiwa Mchangia.
Mheshimiwa Mtenga, unaipokea taarifa hiyo?
Nimeipokea taarifa hiyo kwa mikono yote miwili. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumze kuhusu wizara hii. Nimeangalia bajeti ya viwanda na biashara, nadhani inafika kwenye bilioni 199. Lakini Mheshimiwa Spika, huu ndio uti wa mgongo wa taifa hili. Leo tunakwenda tunaweka bajeti ya wizara fedha hii, na kwenye uhalisia hatuwezi kuwapata wawekezaji bila ofisi ya waziri, ofisi ya katibu mkuu, waziri mwenye dhamana, wakazunguka nje na ndani kutafuta wawekezaji. Hela hii itakwenda wapi? Niombe Mheshimiwa Spika, kama kuna uwezekano safari tunayokuja ya bajeti nyingine, wizara hii tuiangalie kwa jicho la huruma. Fedha hii iliyotengwa ni fedha ndogo mno. Mheshimiwa Spika, tuna haja ya kuwa na wazawa ambao wanawezekana wakawa na viwanda ndani ya nchi hii, lakini kwa mfumo uliokuwepo sasa wa mabenki yetu, hatuwezi kuwapata wazawa kwa 70% ambao wanawezekana wakawa na viwanda ndani ya nchi yetu. Leo Mheshimiwa Spika, wako watu walikuwa wanatafuta LC za benki wapate dhamana ya mtaji, wafungue viwanda. Wamesaga rami, wamesaga viatu zaidi ya miaka 7 8. Lakini leo anakuja mtu na briefcase hapa. Tulimsikia Mheshimiwa Rais analalamika hapa. Anasema kaja mtu mmoja hapa, kaingia huku, kaingia huku, hana nyumba, hana kitu gani, amechukua mabilioni ya shilingi na ameondoka. Rais wetu analalamika. Na haya Mheshimiwa Spika, inawezekana humu tukaishauri serikali mikoa yote, kila mkoa tuunde pale kamati, wale wafanyabiashara waliotafuta LC za benki na wakitaka mikopo mikubwa, vikwazo gani wamekutana navyo, tutapata humu majibu.
Maanake inawezekana Mheshimiwa Spika,
Sekunde 30 Mheshimiwa, malizia.
tunakuja humu tunajifungia, tunazungumza, lakini yaliyokuwa chini ya panzia hatuyajui. Lakini kama tunataka kumsaidia rais kwa dhati kabisa, hebu tufike mahala sasa tuwe tuna maamuzi.
Asante sana.
Nimeshauri kuhusu kiwanda cha Nil. Mheshimiwa Spika, biashara ya kuleta chumvi mimi nadhani ifike mahala inatosha sasa. Naunga mkono hoja.